Karibu tuzungumze na shabiki wa klabu Young Africa ikiwa tayari wameshapata ushindi wao siku ya jana dhidi ya Medeama. Mambo vipi?
Bana, mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Da, niko poa kabisa hapa, niko fresh kabisa yani.
Hapo uko fresh.
Nimefurahi jana na leo hapa maziwa yanapita kwa utaratibu kabisa yani. Of course tanenepa sana mwaka huu.
Boli jana ulilionaje? Namna ambavyo kikosi kimeonyesha performance yake, umewatazamaje?
Jana boli, nitumie kauli ya Makolo. Boli jana lilitembea, tena lilitembea kweli ya Makolo.
Kauli gani?
Si Juma Mgunda, Juma Mgunda alisema anataka boli lilitembea, lakini hii kauli wenyewe walikuwa hawezi kuitendea haki.
Ndio alikuwa anasemaje?
So sisi ndo tunaitendea haki. Mpira jana umechezwa mwingi sana. Nadhani hata naibu waziri ulimsikia. Yule ni shabiki wa Simba, mwana FA, lakini ali respect Yanga ya uzalendo kwanza, na uzalendo hauji mpaka ufanye vizuri.
Mzalendo bwana.
Unajua tusingefanya vizuri angesema tu wananchi, afu ikawa imeenda, lakini wananchi leo umepigwa mwingi sana.
Akasemaje?
Kwa hiyo ukiona vile kakunwa sana, na of course tumemtendea haki mama Kizimkazi kwa sababu pesa zilikuwa zinaenda zinarudi, msigo anazilegesha tu kwenye mkoba.
Ndio.
Shawai vipi? Ah bana, hawajapata matokeo bwana. Kwa hiyo tulipokuja kustuka wananchi bana, hela zinarudi mama, vipi mwaka huu bwana mueleweki? Ya sasa kuna kapula mama.
Kapula mama yo.
Sasa kwenye grupu la wachezaji kule wakaanza sasa, inakuwaje mbona hatujafanya kama mwaka jana? Jamani vipi hapa? Ah basi ngoja tukaze sasa.
Ni hela hii.
Kwa nini? Ngoja tukaze sasa. Kweli mwanangu, kala mtu chuma tatu jana, chuma tatu na wale jamaa wana Mungu 15 mama.
Ndio. Milioni 30.
Milioni 15 ya 15.
15, milioni 10 kila goli.
Kumbe ni milioni 30.
Milioni 30 kudo.
Ah, basi masiko yangu alikuwa yana furaha sana.
Kuda.
Nikajua milioni 5 kila goli, kumbe ni milioni 30. Basi tuna hasira nazo mechi ijayo tena.
Umesema walikuwa na bahati. Bahati kiasi gani ambapo unaizungumzia hapa Medeama licha ya kufunga ushindi wa mabao matatu?
Ya timu yetu jana ilikosa magoli mengi sana. Yaani walikuwa wanakula hata chuma 7 wale jamaa. Kosa 7 hata 6, lakini bahati kwa wao ilikuwa bahati, lakini kwetu sisi haikuwa bahati sana. Lakini of course sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3 na tumeipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana asiyeshukuru kidogo hata kikubwa ashukuru. Kwa hiyo tumepata pointi 3 na tupo nafasi ya pili of course, na ni mwendelezo mzuri, na imani hata wachezaji, mashabiki pia tutakuwa na motisha mechi ijayo, tutaujaza uwanja hata kama watasema kiingilio la
Wamesema bwana mmewekewa bure lakini uwanja wapi? Haujajaa.
nani kasema kiingilio bure? Nani kasema kiingilio bure?
Si mwenye tajiri kanunua?
Hapana, unajua ngoja tuwafungue masikio.
Ndio.
Kiingilio hakikuwa bure. Jezi bei gani?
30, 45.
Jezi zinaenda wapi pesa?
Pengine watu walikuwa nazo tayari walishazinunua.
Wamepata, si ndio wamenunua, si ndio hela imeingia? Yaani unajua kuwa na education ni jambo ambalo linakuweka katika mstari. Yanga pale wametumia akili kubwa sana. Hakuna jezi ya Yanga ambayo inauzwa 5,000 kwanza.
Kwa jana watu wameingia mzunguko 45,000 na kuendelea.
45, 50, 35.
We.
Lakini watu hawakulijua hilo. Sisi wenye experience tukalijua hilo. Ndio maana tunaanza kulizungumza sasa hivi hapa. Tungezungumza mwanzo watu wangesema ah, sasa bora wangeweka 5,000 tu kiingilio. Lakini sasa watu wamekuzunguka na wewe umeingia jezi 30,000, 25,000. Yaani umepata bei rahisi kabisa. Msimu uliopita labda shilingi 15,000. Wakati huo mzunguko unakuwa shilingi 5,000, 7,000. Kwa hiyo tulitumia plan B na kweli imeenda.
Jambo limeenda.
Limeenda sana. Kwa hiyo wanayosema kwamba kiingilio kilikuwa bure, nadhani walikuwa hawajajua, ndo tumewafungua masikio. Kwa kiingilio kilikuwa shilingi 45,000 mzunguko, 10,000 VIPC, 20,000 VIPB, VIPA 30,000.
Ndio.
Yeah.
Picha inakujaje sasa hivi? Safari imeanza ikiwa tayari mchezo mmoja mmekwisha ushinda, michezo miwili mlisare lakini mmoja mmepoteza. Alama 5 mnazo sasa hivi. Maono yapo wapi Young Africa katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa?
Mimi na imani tulipo sio pabaya sana, kwa sababu bado nafasi ipo ya kwenda. Tuna pointi 5, tupo nafasi ya pili. Tunasikilizia mechi ya Al Ahly na Belouizdad. Sijajua wanacheza lini, kati ya Ijumaa au lini, maana mechi yao imegairishwa leo. Kwa hiyo nafasi bado ipo, tunachotakiwa sisi kwamba tushinde mechi zote za hapa au mechi ya hapa ambayo imebaki. So tukishashinda mechi ya hapa Belouizdad, kama atapoteza na yeye au kama atatoa sare, bado tutakuwa na nafasi. Sisi uwezo wa kwenda kupata pointi moja kule Misri Cairo upo.
Dhidi ya Al Ahly.
Yeah, tunachukua.
Kama kawaida, kwa hiyo tunakuwa na pointi 10. Hii mbona imeenda fresh. Quarter final ile pale.
Wanasema kuna ugumu sana katika dimba lile la Cairo pale Misri, ikiwa wewe tayari unapajua vizuri na ukuwahi kukipata iko ambacho unatamani ukirudi nacho.
Wanaosema labda mpira wafuatilii, lakini kama unafuatilia huwezi kuongea hivyo. Kwa sababu Al Ahly kakosa Super League akiwa pale pale kwake. Si unalifahamu hilo?
Ndio.
Yeah, kakosa pointi 3 akiwa na Makoro pale pale kwake. Si unalifahamu hilo?
Ndio.
Kwa hiyo anayesema kwamba pale ni pagumu sana, labda mpira huwa anapenda kwa muda huo huo na akishatoka tu basi kasahau. Kwa sisi ambao tunafuatilia football tunajua kabisa matokeo tunapata popote pale. Na Al Ahly kuacha pointi 2, pointi 1 pale ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kwenda kupata pointi 1 pale tukanyosha hesabu zetu, na tutafanya hivyo kwa sababu tunahitaji tuende quarter final.
Kuna mchezaji yupi ambaye alikukosha zaidi katika kikosi kilichopangwa na Miguel Gamondi, mwalimu wenu?
Bana, wachezaji wale wote bwana, yani unaweza ukasema ni 100% wamecheza katika 100%. Lakini kwenye kutathmini hapo sasa itatakiwa yule umwangalie ambaye alikuwa anakupa manukato yale, una rizika nayo mtu. Bana, yule jamaa mmoja hivi kama unamjua Dabo yule kocha wa Azam yule alisema alimwambia nani Amo Daniel Amo kama wewe hivi.
Kocha Dabo. Alimaanisha Pacome.
Kwa yule bana Pacome Zouzoua, yule jamaa bana, mimi naendelea kuongea, yule jamaa mpira anaujua sana yani. Yaani anavyotaka yeye mpira ndo unafanya vile. Akisema hapa Pacome watu kuja panakoma kweli. Nadhani umeona anachukua mali, ana dribble, anatoa pasi, akiamua kupiga kisigino mpira unakuja. Yaani anavyohitaji yeye amekuwa kama Tarzan. Si unamjua Tarzan? Ya, kwa hiyo Pacome anavyotaka mpira ndo vile vile. Yaani goli ambalo anafunga anajua kabisa lile goli. Yaani wewe unaweza ukaandika goli kabla hajafunga. Kama ile move ya kwanza tumeiona kabisa anapunguza, anapunguza, anapiga bonge mkwaju kamba. Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye mimi leo naweza nikampa man of the match kwa sababu amecheza mpira mwingi sana. Pacome Zouzoua nadhani msimu ukiisha tunaweza tukamwona Chelsea au Liverpool. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza popote pale. Uhalisia ndio ipo hivyo. Kwa Afrika hii kiukweli kama tunambaka
Chelsea.
au Liverpool. Kwa Afrika hii kama tunambaka.
Shukrani Kuda.
One love.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 8618565297 12. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.